New chapter, ukurasa mpya.
Nikukaribishe katika simulizi ya maisha baada ya kifo. Kumekuwa na maswali kadha wa kadha kuhusu kifo na maisha baada ya kifo. Swali kubwa ambalo watu wengi wanaliuliza ni je, hivi mtu akifa anakwenda wapi? Na kuna maisha baada ya kifo? Awali ya yote, naomba anza kusubscribe kwenye chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata notification ya simulizi zetu. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah.
New chapter, ukurasa mpya.
Kifo kinatisha. Kifo kinaogopesha. Kifo kimekuwa sababu ya wengi kulia na kubaki wakiwa. Kifo ndio kitu pekee kinachoogopesha zaidi, hakijawahi zoeleka hata siku moja. Tunaishi maisha yetu ya kila siku, lakini tukisikia habari za misiba wote tunakaa kimya, tunainamisha vichwa kutafakari, tunakumbuka kuwa dunia ni mapito, kila mtu anatafakari zamu yake itakuwa lini. Kwa maana wote tunapita tu, wala sio wakazi wa kudumu hapa duniani. Wakati mwingine tukisikia kifo, watu wanakumbuka mpaka kusali na kuungama dhambi zao kwa Muumba mbingu na ardhi. Kwa hakika, kifo ni jambo linalogusa hisia za kila mtu kwa namna tofauti tofauti. Ni ukweli watu wa mataifa yote duniani wanaosali na hata wale wasiosali tunaamini kuwa ipo siku tutakufa, lakini swali linaloleta utata na mijadala juu ya kifo huwa ni moja tu. Je, wafu wako wapi? Maswali kuhusu kifo na maisha baada ya kifo yameonekana kuwa ni fumbo kubwa kwa mwanadamu. Watu wa imani mbalimbali wote kwa pamoja wamekuwa na imani tofauti tofauti kuhusu kifo. Ni ukweli usiopingika, kila mtu anatamani kujua kiundani kuhusu kifo. Wanaomwamini Mwenyezi Mungu aliyezifanya mbingu na ardhi wanaamini kile kilichoandikwa kwenye vitabu vitakatifu vilivyoandikwa na manabii pamoja na mitume. Wanaomwabudu shetani na wao wana imani yao tofauti kabisa kuhusu kifo. Wapo wanaosimama upande wa sayansi, wanaamini majibu ya kisayansi kuhusu kifo yapo sahihi kabisa. Wapo wanaoamini juu ya kufa na kufanyika upya, yani wanaita transmigration. Wapo pia wasio na upande wowote ule. Hawa hawapo kwenye kundi la wanaosali na hata kwenye kundi la imani ya wanasayansi, wala kwa wanaomwabudu shetani hawapo. Kundi la watu hawa huitwa wapagani. Hawa nao wana imani na mitizamo tofauti kuhusu kifo na maisha baada ya kifo. Nilitamani sana nijue watu wakifa wanaenda wapi. Ninatamani nikutane angalau na mtu mmoja aliyewahi kufa halafu akafufuka. Mtu huyo bila shaka atatupa majibu ya uhakika. Swali langu litakuwa ni moja tu. Je, kuna nini huko alipotoka? Kuna mamia kwa mamia ya vitabu vinaelezea wafu walipo, lakini waandishi wananichanganya kabisa. Yaani kila mwandishi kaandika kivyake kutokana na kile yeye anachokiamini. Tena wengine wanaandika kama nadharia tu, huku hawana uthibitisho wa kile walichokiandika. Waandishi wengine wameandika vitu vingi sana kuhusu hali za wafu, lakini wameshindwa kutoa maelezo ya kina na hawajaweza kufafanua kiundani maelezo waliyoyaandika kuhusu wafu wanakwenda wapi. Hii imepelekea kuwepo na mikingamo mingi na upinzani mzito baina ya waandishi wao kwa wao. Vitabu vingine vinasema mtu akifa anaenda motoni kama alikuwa mtenda maovu, na mtenda mema basi ataenda peponi. Kitabu kitakatifu cha Biblia nikakumbuka kimeandika kuwa Masihi atarudi tena kuwafufua wafu. Waandishi wa dhana hii nikashindwa kuwaelewa vizuri. Kama Biblia imesema Masihi atarudi tena kama mfalme siku ya Kiyama kuwafufua wafu waliokufa, atawafufua wakina nani Kama watu tayari wako mbinguni? Lakini bado kila kukicha nasikia watu wanasema wameenda kuzimu halafu wakarudi duniani. Hivi na huko Jehanamu kuna nini? Na hawa wanaotuambia wameenda kuzimu wakarudi, ni kweli wameenda wakarudi? Na kama wamerudi, nani kawarudisha huku duniani? Nikapita mpaka kwenye baadhi ya vyanzo vya taarifa za kidini ili nipate kujua, je, watu wanaenda wapi wakifa? Maana huku duniani tumebaki kubishana sana, kila mtu anasema lake. Kutokana na hayo yote ikanifanya nitulize akili yangu vizuri, nikakaa chini kufunua vitabu ili ni ujue ukweli kuhusu swala hili zito. Nikaanza uchunguzi wangu polepole bila ya kukurupuka ili nipate majibu ya uhakika kuhusu kifo. Nikapitia machapisho tofauti tofauti, vitabu mbalimbali, nikasikiliza makala. Sikuishia hapo, nikasoma mpaka majarida ya sayansi yaliyoandikwa na wasomi wa ngazi za juu sana, watu wenye masters mpaka PhD. Nikaanza kuchunguza wanasayansi wanaoamini nguvu ya asili, wenyewe wanaita the power of nature. Nikapata nafasi ya kukutana na wataalamu wa mambo ya vifo, kitaalam wanaitwa forensic pathologist. Wakanieleza vizuri sana. Kwanza, kisayansi ukisema kifo wanamaanisha kusimama kwa shughuli za ubongo, moyo na mapafu. Yaani wanasema death is permanent stoppage of all vital functions. Nikakubali, nikasema sawa. Lakini swali langu likawa ni nini kinafuata vyote hivyo vikisha simama? Nikarudi kuangalia machapisho ya kisayansi kuhusu wafu wanakwenda wapi wakifa. Nikakutana na chapisho la LNP Lancaster lililohaririwa na mwandishi Michael Long, lililoandika The end of the body is the end of you, likimaanisha mtu akifa hakuna tena kinachofuata wala hakuna anapokwenda. Yani ndiyo mtu anakuwa akaishia hapo, hakuna maisha baada ya kifo. Kama ni gari basi utakuwa umelipaki mazima. Dini ya wanasayansi inayoitwa Christian Science iliyoanzishwa na mwanamama Mary Baker kutoka nchini Marekani katika kitabu chake kinachoitwa Key of Scriptures kilichotoka mwaka 1875 aliandika maneno yaliyonistua sana. Mary Baker kwenye kitabu chake ukurasa wa 302 amekiri waziwazi akisema hakuna kifo. Hakuishia hapo, aliandika akisema death is an illusion, akimaanisha kifo ni maluelue tu na sio kitu halisi. Gazeti linalojulikana kwa jina la Global Truth Project lililotoka mwezi wa 10 mwaka 2020 liliandika nadharia mbalimbali kuhusu wanasayansi na mitazamo yao, likihusisha mitazamo ya wanasayansi kama Charles Darwin, Albert Einstein pamoja na Henry David. Sayansi pamoja na kutuletea mapinduzi makubwa ya kila namna, kuanzia teknolojia, kisiasa mpaka kijamii, lakini haijafanikiwa kutupa majibu kuhusu kifo mpaka sasa. Kwa kuwa majibu sikufanikiwa kuyapata kwa wanasayansi, nikataka nijue wanaomwabudu shetani na wao wanaamini ni wapi mtu anakwenda anapokufa. Nimefunua vitabu vikubwa vinavyotumiwa na waumini wa dini ya shetani. Nimekutana na mengi niliyokuwa siyajui, tena mengine ya kutisha na ya ajabu sana. Mapigo ya moyo yakiwa juu, nikiwa nimejawa na hofu kubwa, mikononi mwangu nikiwa nimebeba Biblia ya shetani inayoitwa The Satanic Bible. Nikaifungua taratibu ili nijue imeandika nini juu ya wafu. Mwanzoni nilikuwa na hofu kwa sababu wenzangu walinidanganya kwa mara ya kwanza, nikisoma hiyo Biblia nitakuwa mfuasi wa shetani. Kwa ujasiri mkubwa nikafunua mpaka ile sura ya 10 inayoelezea maisha baada ya kifo. Aya ya kwanza inasema, dhana ya dini zinazofundisha kuwepo kwa maisha baada ya kifo zilaumiwe. Mwandishi mwingine anayejulikana kwa jina la Peter H. Gilmore kwenye kitabu chake kinachoitwa The Satanic Scriptures ameandika kitu kile kile, akielezea kuhusu jinsi gani wao kama waumini wa dini ya kishetani wanaamini mtu akifa ndio mwisho wa kila kitu.
Hakuna kinachofuata wala hakuna kitakachotokea, hakuna jehanamu wala hakuna ufunuo. Peter H. Gilmore amenukuliwa ameandika, "When we die is the end of consciousness. Do not look for a fictive afterlife." Magrista Peggy, ambaye ni mchungaji wa ngazi za juu kabisa wa kanisa la Shetani, wakati akifanya mahojiano na watu waliomuuliza imani yake kuhusu kifo, alijibu akisema, kila mwanadamu anatakiwa kuishi kwa uhuru kadri apendavyo yeye, maana muda wa kufa ukifika hataishi tena. Anton LaVey, mwandishi nguli kabisa wa vitabu vya Shetani, ambaye ndiye aliandika vitabu kama Devil's Notebook, Satan Speak na Satanic Rituals, amewahi kukaririwa akisema, "Life is something to be enjoyed to its fullest." Yani maisha ni kulabata kadri uwezavyo. Ndiyo maana kwa wanaomwabudu shetani, wao kutenda dhambi ni sawa tu, kwa kuwa ukifa umekufa, yani ndio umetoweka mazima, hautoishi tena. Nikajifunza kitu, kumbe watu wanaomwabudu shetani wote pamoja na jamii za siri, yani secret societies, hawana tumaini lolote mtu anapokufa. Kuna watu duniani wao wanaamini maisha hayana mwisho, bali tunabadilika tu kutoka hali moja na kwenda katika hali nyingine. Hii pia ni imani kama dini zingine zinavyoamini. Watu hawa wanaamini juu ya kufanyika kiumbe kipya mtu anapokufa, wanaita reincarnation au kwa jina lingine transmigration. Imani hii, kama ulikuwa hujawahi kuisikia, ni kwamba watu wanaoamini mtu anapokufa anabadilika na kuzaliwa kiumbe kingine kabisa na kuanza maisha mengine upya. Mfano, mtu akifa akizikwa, basi anageuka kuwa kiumbe hai kingine. Akifa tena anazaliwa upya, anakuwa kiumbe kingine tofauti, na mwendelezo huu unaendelea bila kuwa na mwisho. Kwa lugha rahisi ni kuwa wanaamini mwanadamu anapokufa hubadilika na kuwa mnyama, na mnyama huyo akifa anabadilika na kuwa ndege, na ndege naye akifa hubadilika na kuwa hata mende. Watu wanaoamini transmigration hawazungumzii kabisa kitu chochote kuhusu moto, kuzimu wala jehanamu. Kwao hivi vitu havipo kabisa. Wanachoamini ni kwamba mtu anapokufa na kuzaliwa kiumbe kingine, maisha yanaendelea kama kawaida. Imani hii ya kufa na kuzaliwa kiumbe kipya ilianza karne nyingi sana, na inasemekana waanzilishi wake ni wanafalsafa wakubwa kutokea nchi ya Ugiriki, miongoni mwao wakiwa ni Socrates, Plato na Pythagoras, miaka ya 800 BC. Wanafalsafa hawa kila mmoja anakumbukwa kwa jambo lake, lakini Pythagoras huenda akawa maarufu zaidi kwa sababu ya uwezo wake wa hisabati. Nikukumbushe tu, huyu Pythagoras ndiyo yule aliyetengeneza fomula inayoitwa Pythagoras Theorem inayosema a square plus b square plus c square is equal to c square. Wengi wetu nadhani fomula hii tunaikumbuka. Maelezo kutoka katika kitabu kinachoitwa Tibetan Book of the Dead kilichoandikwa karne ya 14 na mwandishi Padmasambhava anayejulikana kwa jina la Tantric Guru, anasema mtu anapokufa kuna hatua karibu 6 anazipitia kabla hajazaliwa na kuwa kiumbe kipya. Hatua hizo zinaitwa Six Realms of Rebirth, ambazo ni Deva, Asura, Manusya, Tiryak, Preta pamoja na Naraka. Inaaminika inachukua mpaka siku 49 kwa mtu aliyekufa kufanyika kiumbe kipya tena. Gazeti la NBC kutoka Marekani kupitia American The Jesuit Review limewahi kuandika habari iliyowashangaza watu wengi sana ya kijana anayeitwa Ryan aliyekuwa akiamini kwenye imani ya transmigration. Kijana huyu alidai alikuwepo duniani toka zamani, tena aliishi mpaka akafikisha umri wa miaka 50, akafa na sasa amegeuka kuwa kiumbe kipya. Stori yake ilivutia watu mbalimbali. Watu walihitaji sana kumuuliza maswali awaeleze ni kwa vipi amebadilika kutoka kufa na kuwa kiumbe kipya. Mmoja kati ya wasomi wakubwa waliopata nafasi ya kufanya mahojiano na kijana huyo alikuwa ni Profesa Jim Tucker kutoka chuo kikuu cha Virginia nchini Marekani. Sio huyo peke yake tu ambaye amewahi kuripotiwa akisema amezaliwa upya kutoka kufa.
Mtu mwingine ni kijana Rajesh mwenye umri wa miaka 12 kutokea India. Huyu kisa chake kimeleta utata sana. Rajesh alizaliwa India, akakulia India na hakuwahi kujifunza lugha yeyote ile tofauti na Kihindi. Mwaka 2005 wakati wakiwa na kaka yake wanajenga ukuta wa nyumba, ghafla Rajesh alishindwa kuongea kwa muda wa miezi miwili. Miezi miwili ilipoisha, Rajesh alianza kuongea lugha ya Kiingereza, tena kilichonyoka vizuri kabisa na sio Kihindi tena. Alipoulizwa imekuwaje, alidai reincarnation, yani amezaliwa upya. Tena alisema yeye kazaliwa upya kutoka kwa mwanasayansi kutokea nchini Marekani, ndio maana anaweza kuongea vizuri lugha ya Kiingereza. Hao ni baadhi tu, lakini wapo watu wengi sana waliosema wamewahi kufa wakabadilika na kuwa viumbe vipya. Miongoni mwao ni King Arthur, Helen Smith pamoja na Luke Ruhelman. Dini zinazoamini juu ya imani hii ya reincarnation ni dini ya Wahindu ambao wengi wao wanapatikana bara la Asia. Kuna dini ya Jainism, dini ya Wabudha pamoja na dini ya Sikhism. Ni wazi kuwa dini za Kikristo haziamini kabisa juu ya imani ya reincarnation, lakini kilichonishangaza hata mimi ni ripoti iliyotolewa na jarida la Religion and Public Life. Limewahi kutoa majibu ya utafiti uliofanyika Marekani mwaka 2009 likisema 24% of American Christian expressed a belief in reincarnation, likimaanisha pamoja na idadi kubwa ya Wakristo Marekani kutounga mkono imani hii ya kufa au kufanywa kiumbe kipya, kumbe kuna asilimia 24 ya Wakristo wanaamini imani hiyo. Chapisho moja lililotoka mwaka 1985 likisema kuwa utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Virginia inaonekana kabila la Igbo kutoka nchini Nigeria pia nao wanaamini juu ya imani ya kufa na kuzaliwa kiumbe kingine. Nchi nyingine ya hapa Afrika yenye idadi kubwa ya waumini wa reincarnation ni Madagascar, na kuna watu maarufu duniani waliokuwa wafuasi wa imani hii ni kama Rais Benjamin Franklin wa Marekani, Mahatma Gandhi ambaye ni mhamasishaji maarufu wa masuala ya kijamii, Henry Ford, mmiliki wa kampuni ya utengenezaji wa magari, Thomas Edison ambaye ni mgunduzi wa taa za umeme. Dini ya Kiislamu inaamini kuwepo kwa maisha baada ya kifo. Kuna watu watakwenda peponi na kuna watu watakwenda motoni. Mafundisho yaliyotolewa na mwandishi MH Amirai Dato kupitia chanzo kinachoitwa alislam.org.jannat na Jahannam, ameandika akisema Waislamu wote wanatambua kuwepo kwa adhabu ya kaburi, na hii ni kwa ajili ya kila mmoja, ikiwa ni Muislamu au sio Muislamu, lakini kuna tofauti katika adhabu hizo baina ya makundi hayo mawili. Kwa Waislamu ambao wanapuuzia baadhi ya mambo na kutenda maaswi, hivyo katika kituo cha kwanza cha safari ya akhera na ambacho ndicho baada ya dunia, watakumbana na magumu mazito. Zipo nukuu zinazothibitisha haya. Hadithi kutoka kwa Bihar Anwar ukurasa wa 222 inayomnakir Al-Imam Ali ibn Talib imeandika mambo mengi sana kuhusu mtu anayekutana nayo akishafika kaburini na sababu za adhabu ya kaburi. Mtu anapofika kaburini na alikuwa akipuuzia na kuidharau swala tano na kutenda yaliyo kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Sababu nyingine za adhabu ya kaburi ni kuchonganisha na kufitinisha, kutojiepusha na vilivyo najis, kutowawia wema wananyumba wake, na kutekeleza na kufuja neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwasengenya watu wengine. Kama ulikuwa hujui, zipo pia sababu za kupunguziwa adhabu kaburini. Hadithi ya Bihar Anwar inasema daima zipo sababu za kupunguziwa adhabu kaburini, ni vile vile hali yetu ikiwa njema zaidi humo kaburini. Kwanza ni swala za tajhud na salatil lail. Inambidi mtu aswali raka 4 za salatil lail na raka 2 za shufaa pamoja na raka 1 ya witri, ambapo katika kunuti yake atasoma astaghfirullah wa atubu alayhi mara 70. Iwapo mja anasali raka 4 za salati lail na raka 2 za shufaa na raka 1 ya witri, ambapo katika kunuti yake kuna somo astaghfirullah wa atubu alayhi mara 70, basi atakosa faida zake kama zifuatazo: atakuwa amepona na ataepukana na moto wa Jahannam. Nikaenda mpaka kwenye Biblia ili na humo nipate kujifunza nisiyoyajua kuhusu hali za wafu. Kitabu cha Biblia kimeweka wazi kila kitu kuhusu kifo. Kimeeleza kuanzia mwanzo kwa nini kifo kilikuja na kwa nini hakipaswi kuogopwa. Maana maandiko matakatifu yanaita kifo kama usingizi wa muda mfupi. Ili kuelewa kutoka katika Biblia ukweli halisi juu ya kifo, hebu tuanze mwanzo kabisa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mwana wa Adam kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, na mtu yule akawa nafsi hai, yani roho. Wakati ule wa uumbaji, Mungu alimfinyanga Adam kutoka katika mavumbi ya ardhi. Alikuwa na ubongo kichwani kwake ulio tayari kufikiri na damu katika mishipa yake iliyo tayari kuzunguka mwilini mwake. Ndipo Mungu alipompulizia puani pumzi ya uhai na Adam akawa nafsi hai. Zingatia kwa makini, Biblia haijaandika sehemu yoyote kuwa Adam alipokea roho, bali inasema tu mtu akawa roho hai. Mungu alimpulizia Adam pumzi puani mwake na uhai ukaingia ndani yake kutoka kwa Mungu. Muungano wa mwili na pumzi hai vilimfanya Adam kuwa hai. Kila mmoja wetu ana mwili na akili inayofikiri kwa kadri tunavyoendelea kuvuta pumzi. Mtu anapokufa, kinyume cha hatua zile zile za uumbaji zilizoelezewa toka awali hutokea. Mara nyingi Biblia hutumia maneno ya Kiebrania yanayomaanisha pumzi, yani breathe, na roho kama spirit, vyote kwa pamoja kwa kubadilishana. Mtu anapokufa mwili wake unageuka na kuwa mavumbi na pumzi ya uhai humrudia muumba aliyeitwaa. Mauti ni kukoma kabisa kwa uhai. Mwili unageuka na kuwa mavumbi. Tunapokufa tunakuwa maiti, yani roho iliyokufa au nafsi iliyokufa. Kwa hiyo wafu hawana fahamu zozote wala hawana msaada wowote ule kwa watu walio hai. Hii ni kwa mujibu wa Biblia na wala siyo maneno yangu. Baada ya kifo ubongo unaharibika, wala hauwezi kujua tena. Hisia zote za kibinadamu hukoma kabisa. Kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 6 kinasema, upendo wao, chuki yao na wivu wao vitatoweka siku nyingi sana. Kitabu cha Mwanzo kimeeleza jinsi ambavyo kifo hakikuwepo awali, lakini kilikuja kama matokeo ya dhambi. Zipo nukuu za kutosha kutoka katika Biblia takatifu zilizowekwa wazi na kutoa majibu juu ya hali za wafu. Kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 10 inasema, hakuna kazi wala utungaji, ujuzi na hekima katika kaburi, mahali unapokwenda. Kitabu hiko hiko Mwanzo wa 3 mstari wa 19 kinasema, wewe ni mavumbi nawe utarudi katika mavumbi. Biblia inaeleza pia namna watu na wanyama wanakuwa katika hali gani wanapokufa. Inasema, wote tumetoka katika mavumbi na wote watarudi katika mavumbi. Hiyo ni nukuu kutoka kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa 20. Biblia imemalizia kwa kuweka msisitizo juu ya wafu kuwa hawajui kitu wala neno lolote. Katika kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5 inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui chochote. Katika hayo yote ni makundi machache tu ndio hawaamini kuwepo kwa maisha mara baada ya kifo. Makundi haya yanahusisha makanisa yanayomwabudu shetani, jamii za siri zinazoitwa secret societies, na watu wengine ni wanasayansi. Hapa kwenye sayansi naomba unielewe vizuri. Wanasayansi kila mmoja kwa imani yake anaamini juu ya kuwepo kwa kifo na maisha baada ya kifo. Lakini sayansi yenyewe haiamini juu ya uwepo wa nguvu za Mungu wala maisha ya mbingu inayotazamiwa kama ilivyoelezwa kwenye vitabu vya dini. Ndiyo maana hata tukio lile la Musa kuweka fimbo baharini na bahari ya Shamu ikagawanyika na wana wa Israel wakapita, ukiwauliza baadhi ya wanasayansi wasioamini juu ya Mungu, wao wanasema lile lilikuwa ni tukio la kijiografia. Wanadai eti ilikuwa ni nguvu ya upepo ndiyo iliyogawanya maji pande mbili. Nimalizie tu kwa kusema dini zote zinaamini kuwepo kwa maisha baada ya kifo, lakini maisha baada ya kifo yanategemea duniani umefanya vitu gani. Kama ulitenda mema ama ulitenda maovu. Tujitahidi kutenda yaliyo mema machoni pa Mwenyezi Mungu ili tuje tuwe upande salama. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Ni follow kwenye ukurasa wa Instagram @MtigaAbdallah the real deal ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya stori zetu. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili upate notification ya simulizi zetu.
New chapter, ukurasa mpya.